Kumshukuru mchungaji wetu kiongozi wa ushirika huu kwa kunipa kibali kuja kushirikiana pamoja nao kwa ajili ya kuendelea kujenga ufalme wa Mungu mahali hapa. Mungu akubariki sana mchungaji wangu. Somo letu ambalo tunalo lina kichwa kinachosema kutambua malango ya muda. Kutambua malango ya muda uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Kutambua malango ya muda uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Jambo la msingi sana ambalo natamani tulione, kutambua malango ya muda yaliyobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Kitabu cha Mwanzo ile sura, kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 22, lakini nitasoma kuanzia mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 na kuanzia mstari wa 20, lakini pointi yetu ni ule mstari wa 22. Anasema hivi, Mwanzo 8 na mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 22. Anasema ya kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 22 anasema muda nchi idumupo, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nachotaka uweze kuona ule mstari wa 22, anatuambia muda nchi idumupo. Anaanza na neno muda nchi idumupo. Kwa hiyo muda ni chombo kikubwa sana ambacho ndani yake kimebeba majira na kimebeba wakati au nyakati. Kwa tafsiri rahisi ningesema ya kwamba majira ni vipindi ambavyo Mungu amejitengenezea ndani ya muda vilivyobeba aina mbalimbali ya matukio yenye mlengo wa kumfanya Mungu atukuzwe juu ya maisha ya mwanadamu. Narudia tena, majira ni vipindi mbalimbali vilivyotengenezwa na Mungu ndani ya muda. Majira ni vipindi vilivyotengenezwa ndani ya muda. Muda ni kibebeo cha nyakati na majira. Ndani ya nyakati, ndani ya muda, Mungu akajitengenezea majira, akajitengenezea nyakati au wakati. Kwa hiyo muda, kila mtu ana muda, kila mtu ana muda. Shetani ana muda na Mungu ana muda. Kinachonitofautisha mimi na wewe ni aina ya majira ambayo Mungu amekutengenezea na aina ya majira ambayo Mungu amenitengenezea. Hayo majira ndo vyombo ambavyo Mungu amevibebesha matukio mbalimbali ya kwake kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu. Na baraka za Mungu juu ya maisha yako Zimefungwa kwenye majira au zimewekwa kwenye majira, hazijawekwa kwenye muda. Kuna lugha ambayo watu huko nje wanaitumia ya kwamba muda utaamua. Kila kitu tukipe muda. Kwenye hii madhabahu nakuambia kila kitu usikipe muda, lakini majira ataamua. Kanisa, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu muda ni chombo kikubwa ambacho kimebeba majira na nyakati. Na adui anacholenga katika maisha yangu na katika maisha yako, halengi muda wako, analenga aina ya majira ambayo Mungu anayaleta kwenye maisha yako, yakiwa yamebeba baraka zako, yakiwa yamebeba mafanikio yako. Adui anacholenga juu ya maisha yangu na juu ya maisha yako, halengi kwa habari ya muda, analenga kwa habari ya majira. Kumbuka, baraka za Mungu zimefungwa kwenye majira. Muda ni kitu kikubwa, ni kitu kimoja. Ndani ya muda, kila mtu muda upo, lakini kwenye majira ndiko ambako Mungu ameweka aina ya baraka ambazo alizoziweka kwenye hayo maeneo. Na mimi natamani tuangalie hili jambo ili upate kuona namna ambavyo adui anatamani, anafuatilia majira ya kwako. Angalia kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 3. Kitabu cha Hosea ile sura ya 3. Uangalie hapo kitabu cha Hosea. No, Mhubiri, andika Mhubiri. Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza. Anasema hivi, Mhubiri 3 sura ya kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tamani uone hiyo sentensi, kwa kila jambo anasema kuna majira yake, anasema na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo kama anasema kwa kila jambo kuna majira yake, angalia kitabu cha Mwanzo 17, kitabu cha Mwanzo 17. Mwanzo 17, tutaenda taratibu upate kila ambacho Mungu anataka tupate. 17 mstari wa 21 anasema hivi, Mwanzo sura ya 17 na mstari wa 21 anasema, basi agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Angalia hili jambo, anasema bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya. Hebu sema majira kama haya. Anasema majira kama haya mwaka ujao. Nachotaka uweze kuona ni Isaka kwenye mabano baraka, alafu na mahusiano ya majira juu ya ile baraka ambayo inatajwa kwenye maisha ya Sara, ya kwamba Sara kuna baraka ambayo inaitwa Isaka. Hiyo baraka itakujilia mwakani, lakini itakuwa imebebwa kwenye chombo kinachoitwa majira. Itakuwa imebebwa na chombo kinachoitwa majira. Kwa hiyo ombea sana majira yako, kwa sababu baraka zako zimebebeshwa kwenye majira. Kwa kila jambo. Jambo gani? Jambo la baraka au jambo la mema, limefungwa, limewekwa ndani ya majira. Kwa hiyo adui akifanikiwa kuvuruga majira yako, amefanikiwa kuvuruga pia maisha yako, au amefanikiwa kuvuruga ile baraka ambayo Mungu alikusudia uweze kuipata. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Luka ile 19 na ule mstari wa 41. Luka sura ya 19 na mstari wa 41. Kutambua malango ya muda uliobeba majira na nyakati za kufanikiwa kwako. Luka 19:41. Naomba tusome wote kama tumepata. Luka 19 na mstari wa 41.
Luka 19:41. Kama tumepata 1 2 3. Katika mistari minne ambayo tumeisoma ina mambo mawili makubwa peke yake. Katika mistari minne hii, jambo la kwanza inatuonyesha Yesu akilia alipofika karibu na ule mji. Hilo jambo la kwanza. Alafu analia huko anasikitika. Lakini jambo la pili, anaeleza matokeo ya kile ambacho kitawapata muda mfupi ujao. Anawaambia adui watakuja, watawazingira na kuwazunguka na kuwaangusha chini, ninyi na watoto wenu. Alafu anasema kwa sababu hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Sasa Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Swali la kujiuliza, kama Yesu alikuwa ni Mungu 100%, kilichomfanya alie kilikuwa ni nini? Kilichomfanya atoe machozi ni nini? Kilichomfanya Yesu ambaye tunajua ni Mungu 100%, ni nini kilimfanya alie? Anasema hivi, alipofika karibu na mji aliulilia. Alipolia akasema, akisema, laiti ungelijua wewe katika siku hii yapasayo amani. Amani maana yake mafanikio. Anasema lakini yamefichwa machoni penu. Kipengele anachozungumzia anasema kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kila mtu ana majira yake ya kujiliwa na aina fulani ya baraka, ana aina ya majira ambayo Mungu anayatengeneza hayo majira na anayabebesha baraka hayo majira na kuyaleta hayo majira katika maisha yako. Hasa kazi ya adui akitaka usipate zile baraka ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili ya maisha yako, atakachokifanya ni kuhakikisha anakuvuruga machoni pa majira ya kujiliwa kwako. Kwa nini? Akifanikiwa kukuvuruga machoni pa majira ya kujiliwa kwako, uwe na uhakika utakuwa umevurugwa na kufarakanishwa na zile baraka ambazo Mungu amezibebesha kwenye yale majira ya kujiliwa kwako. Hawa jamaa hawa, Mungu alitanguliza majira yaliyobeba mafanikio. Amani maana yake mafanikio. Majira ambayo yamebeba baraka za Mungu kwa ajili ya maisha yao, akayatanguliza kwao ili watumie hayo majira wapate kujua ya wapasayo kufanya ndani ya majira ya kujiliwa kwao na baraka za Mungu, ili watengeneze majibu ya maswali yatakayokuja nyakati zitakazokuja baadaye. Lakini adui akafanikiwa kuwavuruga wa jamaa machoni pa majira yao ya kujiliwa. Kilichotokea, Yesu alipofika karibu na mji akaanza kulia. Kwa hiyo nikwambie, kitu ni kile kile cha Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 33. Mungu alipeleka majira ya kufanikiwa kwa Farao na akamuotesha na ndoto. Akaona kwenye ndoto, akaona ng'ombe 7 wanono wamenona, akaona masuki yaliyojaa. Alafu ile ndoto, kwa sababu yalikuwa ni majira yaliyoletwa kufanikiwa kwake, ghafla ndani ya moyo wake akapata shida. Akatafuta watu wamsaidie kutafsiri kwenye nchi yake, watu mbalimbali ikashindikana. Lakini pia alionyeshwa na ng'ombe wengine 7 ambao ni wenye njaa. Maanake anaonyeshwa na majira yanayokuja mbele mara baada ya majira ya kujiliwa kwake na baraka na mafanikio. Anaonyeshwa kipindi kitakachofuata hapo mbele. Okay. Alichokuwa anatakiwa akijue, apate kujua yampasayo kufanya kwenye majira ya kujiliwa kwake na baraka za Mungu, ili kutengeneza majibu ya maswali yatakayokuja mbele ya majira kuanzia mwaka wa 8 na wa 9 mpaka wa 14, ambako ni kipindi cha njaa. Yusufu alipoletwa pale, angalia Yusufu alivyokuja pale, akamtafsiria Farao, akamwambia tafsiri ya ndoto hii maana yake ni miaka 7 ya shibe juu ya nchi yote ya Misri. Kwa maana nyingine anamwambia haya ni majira ya kujiliwa kwa Misri kwa habari ya mafanikio. Kwa hiyo tafuta mwenye akili ambaye atatumia vizuri majira ya kufanikiwa, majira ya kujiliwa na mafanikio. Atumie vizuri majira haya. Akishatumia vizuri majira haya, atengeneze majibu ya maswali ya majira mengine ambayo yatakuja baadaye, ambayo yatadai maamuzi yaliyofanywa kwenye majira ya kujiliwa na baraka, ili yajibu maswali ya majira yatakayokuja ambayo yatakuwa yanadai maamuzi yaliyofanywa, mambo yaliyofanywa, kama ulifanya ya kupasayo kufanya, ili iwe rahisi kutengeneza majibu ya maswali ya majira mengine ya njaa. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu ana tabia ya kusema kabla hajatenda, na ana tabia ya kutenda yale aliyoyasema. Kwa hiyo ukivurugwa saa Mungu anasema, uwe na uhakika Mungu hajasema, Mungu hajatenda. Na Mungu ili atende ni lazima aseme. Na ili Mungu awe na cha kufanya katika maisha yako, ni lazima uwe makini wakati atakapokuwa anasema, udake yale anayoyasema, ili baadaye yamfanye awe na kitu cha kufanya juu ya kile alichokisema katika maisha yako. Hasa adui anachokifanya, akitaka Mungu akose cha kufanya katika maisha yako, atakuvuruga majira ya kujiliwa kwako wakati Mungu anasema. Akikuvuruga pale ghafla, kinachotokea, Mungu anapokuja kwenye maisha yako anakuta ulivurugwa wakati anasema na neno alipo katika maisha yako. Na unajua mfano wa mpanzi kwenye Mathayo sura ya 15. Na mfano huu maana yake ni hii: zilizoanguka karibia na njiani, anasema hivi, ni wale waliosikia neno la Mungu wasielewe nalo, alafu huja yule adui akalinyakua lililopandwa ndani ya moyo wake. Majira ya kujiliwa kwako. Watu wengi sana wamevurugwa na adui kwenye majira ya kujiliwa kwao. Wakati Mungu anakuletea majira ya kufanikiwa, wapendwa, yaani kuambie kwa kila jambo kuna majira yake. Mungu hawezi kukuletea nyakati ngumu, nyakati za njaa, nyakati za mateso, nyakati za maumivu, kama hajatanguliza nyakati za furaha katika maisha yako. Kwa hiyo ili Mungu akishatanguliza nyakati za furaha, nyakati za kuwa salama, kwenye Yeremia anasema nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Maanake majira ya wewe kufanikiwa nalisema na wewe, ili kusaidia kuendelea kutunza mafanikio yako yasije yakapotea katika majira ambayo yatakuja. Lakini ukitaka kusikia, Mungu hawezi kuruhusu nyakati ngumu zije kwako kama hajatanguliza nyakati za baraka katika maisha yako. Mungu hawezi kuruhusu nyakati za machozi zije kwako kama hajatanguliza nyakati za furaha, nyakati za kicheko katika maisha yako. Mungu hawezi kuruhusu ukame uje kwako, njaa ije kwako kama hajatanguliza majira yaliyobeba chakula katika maisha yako. Okay, ulitakiwa ujue majira ya kujiliwa kwako na baraka ambazo Mungu amezileta kwenye hayo majira, ili Mungu akupe hekima ya kuweza kufanya kikupasacho kufanya sahihi kwenye hayo majira, ili kutengeneza majibu ya maswali yatakayokuja kipindi kingine ambacho kitahitaji majibu ya kipindi kilichotangulia. Kanisa, Bwana asifiwe. Unamfahamu mdudu mmoja anaitwa chungu au ulishamsikia?
Anajua kutumia vizuri majira ya kujiliwa kwake. Biblia inasema chungu ni mdudu mdogo, hana akida, hana kiongozi. Lakini wakati wa jua anasema anajiokotea akiba, anajiokotea chakula, anajikusanyia. Anajua wakati wa mavuno, wakati wa kiangazi, anajua ni majira ya kujiliwa kwangu, ninatakiwa nifanye mambo ambayo yatajibu maswali katika majira ya masika yatakapokuwa nakuja juu ya nchi. Kwa hiyo huyu mdudu chungu anajikusanyia chakula kipindi ambacho ni cha kiangazi, anajikusanyia chakula, anapeleka kwenye mashimo, anaenda kuficha. Alafu kipindi mvua imeanza, kwenye shimo wala hatoki. Hata kama mvua inyeshe mwaka mzima, kwenye shimo hatoki na hafi na njaa. Kwa nini? Kwa sababu alijua yampasayo kufanya kwenye majira ya kujiliwa kwake na kipindi cha kiangazi. Alafu Mungu anazungumza jambo gumu sana. Anamwambia, we mvivu, muendee chungu kajifunze hekima kwake. Muendee chungu. Yaani mwanadamu anatumwa na Mungu, sio aende kanisani akajifunze hekima, amwendee mdudu. We mwanadamu na akili zako ni mtu mzima, muendee chungu, muendee yule mdudu kajifunze hekima kwake. Hekima gani? Hekima ya yeye kutumia majira ya kujiliwa kwake ya kiangazi, kujua kimpasacho kufanya ndani ya hayo majira ili kutengeneza majibu ya maswali yatakayokuja majira mengine ambayo saa hiyo hayo majira yatakuwa na hicho ambacho kitahitajika. Ndio kitu ambacho Mungu anamwambia Farao. Anamwambia Farao, miaka 7 ya shibe iko juu ya nchi. Tumia vizuri majira ya kujiliwa na chakula chote juu ya nchi. Tumia vizuri. Kuna majira mengine yako mbele ya njaa ya miaka 7 yatakuja. Yatadai maamuzi ulioyafanya kwenye haya majira ya kujiliwa kwako na kipindi cha njaa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mungu anapopitisha hela za aina mbalimbali katika maisha yako, unapataga nafasi ya kumuuliza Mungu. Kuna watu wengi wana magonjwa ya pressure, wana sukari. Sio kwa sababu ya magonjwa ni makubwa. Akikaa hivi, akigeuka nyuma alikotoka, anaona historia ilivyojipanga. Alikamataga milioni 20, milioni 30, milioni 40, milioni 10. Anaona historia na hakufanyia chochote zile fedha alizozipata katika majira ya kufanikiwa kwake. Hakufanyia chochote. Yanakuja majira ambayo yanadai maamuzi na matokeo aliyoyafanya nyakati za kujiliwa kwake na milioni 10, 20, 30. Saa hiyo hayo majira yako hapo yanasema, mzee, sasa unatakiwa ulishwe na maamuzi uliyoyafanya juu ya majira yako ya kujiliwa. Anakuta ya kwamba majira ya kujiliwa kwake hakutambua kimpasacho kufanya. Anapata hela, anasema ponda mali kufa kwaja, na kufa hakuji leo wala kesho. Nenda angalia wastaafu wengi wazee kule Kariakoo, wanalala huko wengi sana, mchikichini kule. Walikuwa ni wafanyakazi wa reli, waajiriwa wa serikali. Kipindi hicho mabaa fulani, kuna mabaa alikuwa anawika sana huko. Akitoka kazini akipata mshahara anaenda anaponda hela zote, anajua kazi ipo. Hakujua kwamba kuna majira. Haya ni majira ya kujiliwa kwangu. Kuna majira mengine ya miaka 7 inakuja ambayo itadai maamuzi niliyoyafanya hapa yajibu maswali ya kule. Wewe fikiria kama leo hii Mungu aseme, jamani, kuna njaa ya miaka 7 itakuja, tumieni vizuri majira yaliyopo sasa ya mafanikio. Fikiria, waombaji wengi tungeingia kwenye mfungo wa kufunga na kuomba tukemee njaa. Lakini kuna njaa ya miaka 7 ungeikemea, sio shetani. Mungu anaeleza kwa habari ya mabadiliko ya majira kwamba haya ni majira. Yesu anafika pale, anaulilia mji. Yesu ni Mungu 100%. Anauangalia mji, halilii mji, anauangalia watu walioko ndani ya huo mji.
Ya kwamba nyie watu mlioko ndani ya mji, kuna majira ya kujiliwa kwenu na amani. Amani maana yake mafanikio. Majira ya kujiliwa kwenu na mafanikio. Mlitakiwa mjue ya wapasayo kufanya ndani ya majira ya kufanikiwa kwenu, lakini nyie mkapuuza. Mlipopuuza mkafikiri mafanikio ni kila siku, tutapata hela kila siku, tutakuwa na amani kila siku. Mkapuuza hayo majira. Angalia, mlipopuuza hayo majira, angalia kilichotokea. Yale majira yakapita ya kujiliwa na baraka za Mungu. Nenda angalia kwenye maisha yako, ni mara ngapi Mungu amepitisha fedha kwenye maisha yako na umezifanyia nini? Nitakueleza hili jambo taratibu hapa uone jinsi ambavyo adui alivyomuuni kupita maelezo katika maisha yako. Adui alivyomuuni, akitaka kuharibu, akitaka usifanikiwe. Angalia Wimbo Ulio Bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora. Alafu andika na Zaburi ya 126 mstari wa 5 na mstari wa 6. Anasema hivi, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Anasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuyo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Narudia tena hii sentensi. Anasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Kwenye Zaburi 126, Zaburi 126 anasema hivi, ili ujue kwamba adui anapambana na kesho yako isivyokuwa ya kawaida. Anasema Zaburi 126 na ule mstari wa 5 na wa 6. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Angalia, majira ni vipindi vya aina mbili. Shetani hana shida na majira yako ya kwanza, kipindi chako cha kwanza cha kubeba mbegu. Wakati unabeba mbegu, anajua kabisa ya kwamba unapobeba mbegu, hakuna mtu ambaye anabeba mbegu anaenda shambani akiwa anacheka. Hicho kitu hakuna. Ni kipindi ambacho kila anayebeba mbegu, kila mkulima anayebeba mbegu anapiga mahesabu jinsi ambavyo anaenda kupambana na ardhi iliyo ngumu, anaenda kupiga mashimo, anaenda kuotesha mara mpaka yote, apalilie, akishapalilia aweke mbolea, mahindi yapande, mbegu zipande, mpaka kwenye kipindi ambacho kinakuja, kwenye hicho kipindi chote cha kulima, kuotesha mpaka kuota. Shetani hana shida na hicho kipindi kwenye maisha yako. Angalia shetani anachokuja ukivuna, anachopambana nacho, anasema kwa hichi kipindi, ule mstari wa 6 anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, shetani ana shida na hicho kipindi. Anasema azichukuapo mbegu za kupanda, hana shida na hicho kipindi. Lakini kipindi kinachokuja, majira anayopambana nayo ni haya. Anasema hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Haya ni majira ambayo adui anayawinda kwenye maisha ya kila mtu. Adui angetamani kilio unachokuwa nacho unapoenda kupanda biashara, unaenda kupanda kitu fulani. Adui angetamani yale machozi ya kwenda kupanda, yale machozi ya kwenda kuanzisha jambo, yale machozi ya kwenda kuanzisha mradi, yale machozi angetamani yaendelee. Kwa hiyo yeye hawekezi nguvu zake nyingi Juu ya kupambana na wewe unapoenda kupanda. Kwa nini? Kwa sababu anajua unaenda kupanda kwa machozi, lakini anavizia pale ambako umeshapanda, kile ulichopanda tayari kimeshatoa matunda. Anajua mwezi unaokuja ni mwezi wa furaha kwa huyu mkulima. Kuanzia pale wimbo ulio bora anasema, nikamatie mbweha wadogo wadogo wanaofanya nini? Wanaoharibu mizabibu. Yaani adui anawinda majira yako ya kucheka, majira yako ya kufurahi. Adui anayawinda. Yale majira ya machozi hana shida nayo, yale majira ya kupanda hana shida nayo, ila majira yako sasa, yale ambayo ni ya maburudiko, yale ambayo ni ya furaha, unasema namshukuru Mungu aliye hai, sasa najiandaa kwenda kuvuna. Anapitisha anachokipitisha hapo ili kiharibu, kipukutishe mpaka na matunda. Tunapozungumzia mbweha, tunazungumzia kwa habari ya roho za kuzimu zinazoachiliwa kwa ajili ya kufuatilia faida, matunda mbalimbali ya mazao ya kazi za mikono yako. Ndio maana unapata hela wala hujui zinaishaje. Kwa nini? Kwa sababu unapata hela, shetani ameshakuwekezea mawazo. Kwenye Malaki anazungumzia mnapata fedha na kuziweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Lakini kuna mawazo ambayo ni kama mawazo matobo matobo, ambayo ukipata hela, yani hayo mawazo yameshawekwa standby na shetani ndani ya moyo wako, kuhakikisha ya kwamba kila shilingi unayopata unaitekeleza kwenye yale mawazo ambayo adui ameshayaweka, ambao kiukweli ni mawazo matobo matobo, ambao ukiyawekea hela, ghafla hela zimezama. Anakuletea mawazo miradi ambayo haitoboi, haikuvushi. Kaangalie miradi, kaangalie biashara ulizoanzisha. Umekopa kwenye kikoba, ukaanzisha biashara fulani, ikaishia hapo, hata rejesho hujamaliza la kikoba. Ukakopa pale, ukaegeza pale, ukashangaa, mbona nimefanya hivi? Mbona hata nilichokuwekeza pale, mbona hata kijarudi? Mbona nimetabika? Mimi sio mvivu na kuweka bidii kufanya kazi. Kwani shida iko wapi? Majira ya kufanikiwa kwako ndo yanayowindwa. Yale majira yaliyobeba hatima, yale majira yaliyobeba kesho yako. Takia kufundisha vita ya kesho yako. Adui anachowinda sio leo yako, anawinda kesho yako. Ni kweli leo unalia, adui angetamani na kesho ulie, lakini ni mpango wa Mungu kwamba sio ulie leo na kesho. Lia upande mmoja leo ukiwa unapanda, ili angalau kesho uwe unafurahi ukiwa unavuna. Lakini pale ambako unasema saa hii ni majira ya kufurahi kwangu nikiwa navuna faida, adui naye hapo hapo anakuja analeta mawazo mbweha, analeta roho za mbweha. Unashangaa matunda yako yote yanapokoteka. Ndio maana sio kila mtu mwenye madeni alikopa akaenda akatafuna mandazi. Watu wengi wenye madeni walikopa wakaenda wakafungua biashara, na kwa sababu hawakumuuliza Mungu ni wapi pa kufungua biashara, wakajikuta wameenda kufungua biashara kwenye frame ambayo katika ulimwengu wa roho ina umwamba ndani yake. Hilo eneo ni kwenye mwamba, ukawekeza mtaji juu ya mwamba, ufanye biashara juu ya mwamba, ukashangaa na mtaji ukafia hapo, na hela ya watu haujalipa. Biblia inasema hivi, haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hamna mtu ambaye hajawahi kupata hela hapa, hata kama sasa hivi huna hela, lakini kila mtu hapa alishapata hela. Lakini jiulize, fedha zilizopita kwenye mikono yako ukiziwazia zinakupa kicheko hata kama hauna, au zinakupa pressure? Hakuna jambo baya wapendwa kwenye maisha. Unapata 500,000, unapata milioni, alafu ghafla unashangaa inaisha, haijaacha hata alama moja.
Ya kukufariji kwamba alama ile pale ni ile 500,000 uliyopata, alama ile pale ni ile milioni 2 nimepata. Yaani shetani anahakikisha kwamba milioni inaisha, alafu hamna hata alama. Alafu anakuachia, anachora hiyo kumbukumbu, anaichora kwa kalamu ya almasi ndani ya moyo wako. Yaani haifutiki. Yaani nilipataga milioni 5. Yaani hiyo kumbukumbu anahakikisha, yaani ikiwa inafifia anakuja anairenew tena. Anaisafisha tena. Yaani ukifunga macho, milioni 5 nilipata. Jamani zile 10, hey, jamani zile 7. Jamani zile 3. Yaani anakukumbusha hela ulizopata na hukufanya chochote. Na vinavyowaumiza watu leo wapendwa, ni vile ambavyo vilipita mikononi mwako na havikuacha alama yoyote. Ukigeuka nyuma hivi, jamani, hivi zile milioni 10 nilifanyia nini? Hamna chochote. Zile 20, hivi kile kiinua mgongo kile kilifanyia nini? Nenda kaangalia hata waliostaafu. Muulize kino mama mmoja, Mungu wangu anisaidie. Hakastaafu, akapewa milioni 100 karibia na 60. Hata miaka 2 hamna. Nikamwambia mama, tuliza kichwa chako. Ulishindwa kumiliki gari ukiwa kazini. Alipopata kile kiinua mgongo, mawazo matobo matobo. Hebu sema mawazo matobo matobo. Akaenda showroom pale akavuta Nissan X-Trail. Akaenda akavuta Alphard. Akasema mama, ziko sawa. Nissan X-Trail, Alphard ziko hapo. Anapita nazo njiani. Akavuta RAV4 old model. We mama, wakati upo kazini ulishindwa kumiliki kigari kimoja kidogodogo kama cha kwangu. Leo kwa habari ya Alphard, leo kwa habari ya Nissan, haya magari huna tena kazi. Mawazo matobo matobo. Na kwambia hivi haikuisha mwaka, hata tairi nyumbani kwake haipo. Yaani spare tairi haipo. Akaanza kuuza Nissan. Hey, Mungu aturehemu. Akauza na Alphard. Akaja akaniambia, mtumishi, hii Alphard inasumbua sumbua. Nikaenda nikamwazima gari, mama hebu nipe ile Alphard na kuna mahali nataka niende. Akaniambia, mtumishi, Alphard haina bushi. Hebu sema bushi. Wenye magari wanaelewa. Yaani bushi ambazo hazifiki hata 300,000. Anasema sina hela ya kuweka bushi kwenye gari. Hana hata miaka 2 tangu astaafu mchungaji. Milioni 160. Kile kikokotoo wanachokipigia kile hakikumkuta yeye. Yeye akikumkuta. Kwani pewa mzigo wake jinsi ulivyo. Tunavyozungumza yuko huko madafu, huko porini kabisa huko. Anatembea kwa mguu. Nini? Mawazo, majira. Hakutambua majira ya kufanikiwa kwake. Hakutambua majira ya kufanikiwa kwake. Adui alichomvizia, alimvizia majira gani? Alivizia majira yale ambayo ni ya mavuno kwake. Hawa mbweha, angalia, hawa mbweha ni mbweha ambao wana akili sana. Yaani wana akili ambazo sio za kawaida. Anasema tukamatie hao mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu. Sio mzabibu. Mzabibu ni mti, mizabibu ni matunda. Hao mbweha wanaharibu mizabibu. Ndio maana biashara hukemea uchawi, kukemea sijui mizimu. Wapendwa, kikulacho kiko ndani ya mawazo yako mwenyewe, kimeshawekewa ndani yako mwenyewe. Kanisa, haleluya. Yaani kuna namna unatakiwa kushughulika. Hii biashara kusema sijui vichupa vya mafuta, sijui na chumvi, utajipaka sana kama mifumo ya akili zako zimeshavurugwa. Kilichomsaidia Farao ni kitu kimoja tu, ni kusikia hekima ya Yusufu alipomwambia Farao na ajitafutie mtu wa akili atakayetumia akili juu ya majira ya Kufanikiwa kwake, akishatumia akili atengeneze majibu ya njaa ya miaka 7 itakayokuja. Jiulize, akili zako zilipovurugwa ulipopata hela, kilichotokea nini? Majira ya kukosa hela ilipokuja, unabakia na historia. Ndio maana jana nilizungumza kwa unyenyekevu na matajiri wenye hela, nikamwambia na leo msikose. Asante Yesu kwa ajili yako tajiri uliyekuja. Nisikilize vizuri. Kwenye Yeremia ananiambia, nalisema nawe siku ya kufanikiwa kwako, ukutaka kusikia. Mungu anapozungumza na we majira yako ya kufanikiwa, analinda asije akalia kama alivyolia kwa hawa jamaa wa Yerusalemu. Huyu ni Yesu, anaona mji anaulilia, anaulilia, anamwambia laiti mngejua majira ya kujiliwa kwenu na mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu majira mengine yanapokuja, si tu kwamba yanakuja yamebeba hela, yamebeba mafanikio, unaletewa majira ambayo yamebeba pia maelekezo yanayokudai kitu cha kufanya kwenye hayo majira. Na kuna mawazo Mungu analeta katika maisha yako, mawazo ya uwekezaji, mawazo ya kufanya jambo, mawazo ya kufungua biashara fulani. Na shetani akishajua haya ni majira ya huyu mtu ya kujiliwa na mawazo ya biashara fulani, atakuvuruga kwenye hayo majira mpaka hayo majira yaishi. Alafu anakuja kukuachia hilo wazo ulilolipata majira yake yakiwa yameisha. Fikiria Mungu anakuletea wazo la kuuza miamvuli majira ya mvua. Shetani anakuvuruga, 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 anakuvuruga. Mvua inakata, analileta hilo wazo kwenye skrini ya uso wako namna hii. Anakuambia hili ni wazo fresh, kalikopee kikoba. Yaani nenda kwenye kikoba, hakikisha hii biashara umeifanya. Ili wazo umekaa nalo muda mrefu sana hili. Yaani ili wazo lazima ulitekeleze saa hii. Anakuhimiza utekeleze, lakini muda wake umesha expire. Na anajua ukienda kuchukua kikoba, ukaenda ukanunua miamvuli, utakaa nayo. Nani anunue miamvuli kwenye kipindi cha jua? Lakini ni wazo Mungu ameleta kwenye majira. Anachotafuta nini? Anatafuta majira ya kufanikiwa kwako yaendelee. Lakini adui anatafuta majira ya machozi kwako yaendelee kwa kukupukutishia matunda na mizabibu katika maisha yako. Ndio maana kwenye Yoeli anasema atarejesha zile nyakati, ile miaka iliyoliwa na nzige. Anazungumza kwa habari ya majira. Hayo majira ya mpaka nzige anakula ni majira ya kujiliwa kwao kwa wale jamaa, lakini hawakujua cha kufanya juu ya hayo majira. Nani ambaye sio muhanga na majira ya kufanikiwa kwa ni nani ambaye sio muhanga? Anyoshe kidole. Ni nani ambaye sio muhanga? Kuanzia wazee wenye umri mkubwa mlioko hapa mpaka wadogo mlioko hapa, nani ambaye sio muhanga wa haya majira? Ungetembea vizuri kwenye majira ambayo Mungu aliyaleta kwenye maisha yako. Mimi nakwambia wapendwa, maisha sio magumu kama jinsi ambavyo watu wanasema maisha ni magumu. Narudia tena kwenye hii madhabahu, maisha sio magumu kama watu wanavyosema maisha ni magumu. Kuna mtu akiwa hana hela anataka ahalalishe kutokuwa na hela kwake kwamba ni shida ya kijiji. Kanisa, haleluya. Wewe kama huna hela sema sina hela, usiseme hatuna hela. Inawezekana ulichezea majira ya kujiliwa kwako. Kama ulichezea majira ya kujiliwa kwako, Yesu hakulia kwa ajili ya kila mji, alilia kwa ajili ya mji mmoja tu. Akasema, we mji ungelijua majira ya kufanikiwa kwako yapasayo amani. Lakini akaulilia. Ameenda miji mingine hakulia. Kwa hiyo wakati wewe unalia usifikiri kila mtu atalia, wala usimshawishi mtu alie kwa sababu unalia. Ndio maana sasa hivi kweli Biblia inasema lieni na wanaolia, lakini kwenye hii madhabahu nakwambia ukikuta watu wanalia, waulize kwanza unalia nini? Kanisa, haleluya. Usiseme jamani tumeambiwa tulie na wanaolia na mimi napiga ukunga. Wewe usipige ukunga. Usipige.
Waulize unalia nini? Kabla hujalia pamoja nao waulize ili wakuambie. Alafu ujue kwamba hivi kweli hichi wanacholia ni cha kulia au walitakiwa waende wakatubu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana walichezea majira ya kujiliwa kwao. Wakasema ponda hela, kama huyo ambaye alipata majira ya kujiliwa kwake milioni 100 na akaenda kanunua mara Alphard, mara sijui Nissan. Mama, gari yenyewe hujui kuendesha. Huna kodi na dereva akuendesha. Kwa mshahara upi? Huna mshahara tena. Tangu ameanza kazi hajawahi kupata milioni 100. Ni kama vile aliweuka. Kumbe ni majira ya kujiliwa kwake. Alitakiwa arudi kwa Mungu, amwambie Mungu, naomba hekima, naomba akili ili nitumie hii, nitengeneze wakati unaokuja. Leo hii kuna watu wanapita mahali pagumu, sio kwa sababu hapo ni pagumu na kupita. Kuna ugumu mwingine umetokana na ujeuri, umetokana na kupuuza hekima, umetokana na kupuuza majira ya kujiliwa kwako. Kanisa, haleluya. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo watu wa Mungu? Natamani uweze kuona namna ambavyo adui hana shida na kile kipindi cha kwanza cha kupanda, kama nilivyokuonyesha kwenye Zaburi ya 126. Hana shida. Kile kipindi cha machozi hana shida. Anakuvizia kwenye majira yako ya kufurahi, kwenye majira yako ya kurukaruka. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ukija kunisikiliza uje na akili, usiache akili nyumbani. Kanisa, haleluya. Hii biashara kusema amen, amen. Uje na akili ili upate kuelewa na maandiko. Na lazima tuelewe, tusipoelewa hatuwezi kupata kile Mungu anachotaka tuweze kupata. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Anasema hivi. Takutangulia kusoma, nisome mistari kadhaa pale nipate kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tuweze kupata. Anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba. Hebu sema ana mimba. Anasema akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa nyekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia, anasema ya kwamba na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke. Angalia sana hiyo sentensi. Anasema hivi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke. Kwa hiyo hakuwa na shida na mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo mtoto mwanaume, aliye tayari kuzaa, ili azapo mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Nachotaka uweze kuona, anasema hivi mstari wa 5, naye akazaa mtoto. Mstari wa 4, turudie mstari wa 4. Anasema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Hebu sema tayari kuzaa. Anasema ili azapo amle mtoto wake. Huyu joka hakuwa na shida na mama, ila alikuwa na shida na kile ambacho Kitaleta furaha ya mama kesho, kitaleta furaha ya mama kesho kutwa, kitaleta furaha ya mama kesho kutwa, kitaleta furaha kwenye familia. Shetani ndicho alichokuwa na kiwinda. Ndio maana shetani hawindi kila kitu kwenye maisha yako, anawinda vile vilivyobeba kesho yako. Mwaka mmoja na nusu uliopita mama yangu mzazi alifariki. Na alipofariki, timu yangu ya maombi wa mama watu wazima ambao tunaomba nao kwenye timu yangu wakaja. Alifariki kwenye saa 11 jioni. Kwa taarifa zikaja jioni, wale wa mama wakaja saa 12 asubuhi nyumbani. Wakasema, mtumishi, tunajua tumekuja kwa ajili ya kuweka msingi wa maombi kabla tunajua tarehe msiba umeshatokea na mambo mengine yatafanyika, lakini tumekuja ili jambo tuliwekea msingi kwenye maombi. Kwa tumekuja kuomba. Wamama watu wazima, watu wakubwa, watu wenye uwezo wao wakaja. Neno moja ambayo mama mmoja mtu mzima aliniambia, akaniambia hivi, mtumishi, mshukuru Mungu kwa sababu amewapa neema ya kumzika mzazi wenu. Akaniambia inauma sana watoto wakiwazika wazazi wao, lakini akaniambia inauma zaidi pale ambako wazazi watazika watoto. Cha kwanza anasema inauma watoto kuzika wazazi, lakini inauma zaidi. Hebu sema zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kesho ya mzazi iko ndani ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anapozikwa na mzazi, maanake mama anaona, mzazi anaona ninazika kesho yangu ambao nilikusudia niione kesho yangu. Lakini kama nazika kesho yangu inakuwaje? Huyu joka halikuwa mwindi mama. Joka aliyeko hapa anawinda kesho ya mama iliyobebwa ndani ya mtoto. Anawinda kesho ya ulimwengu. Huyu ni mtoto Yesu alikuwa anatabiriwa hapa. Anawinda kesho ya ulimwengu iliyobebwa na mtoto Yesu. Kama jinsi ambavyo shetani hana shida, hapambani na kila kazi kwenye maisha yako, lakini atapambana na aina ya kazi iliyopewa nafasi na Mungu kubeba kesho yako, anapambana nayo. Ndio maana zile kazi unazozifanya, unaweza ukawa unafanya kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, una vitu vingi unafanya, lakini shetani hana shida na vitu vingi unavyofanya. Anaangalia kwenye vitu vingi unavyofanya ni kitu gani kimepewa nafasi ya kubeba kesho yako. Anajua una vidole vitano kwenye mkono, lakini ni aina gani ya kazi ambayo imepewa nafasi ya kidole gumba? Anaangalia hiyo, anaacha kupambana zingine, anapambana na ile kazi kidole gumba ambayo ndio inafanya zile zingine ziwepo, zile zingine ziendelee. Huyu joka kwa nini hakumeza mama? Anasubiria, amekaa stand by, anamsubiria mama azae ili amle mtoto. Lazima aliona future ya mama iko ndani ya yule mtoto. Lazima aliona maburudiko, kicheko cha mama kipo kwa mtoto. Aliona furaha ya mama ipo kwa mtoto. Na adui akishaona mahali paliko na furaha yako ndiko ambako anapashambulia. Na kwa sababu anapashambulia, ndio maana watu wengi sana wana magonjwa ya pressure, yani magonjwa mengine ambayo kiukweli kiasilia yametokana na msongo wa mawazo. Kwani kwa sababu ulichokuwa unakitegemea kikusaidie kimepigwa, kimevurugwa. Angalia vita ulionayo katika maisha yako, na angalia vita iliyopo kwenye kazi za mikono yako, hasa ile kazi ambayo unasema hii ndio kazi mama, miongoni mwa kazi zingine nilizo nazo. Hii ndio kazi inayosomesha watoto, hii ndio kazi inasomesha familia, hii ndio kazi inayoangalia. Angalia vita yake.
Shetani atakuvuruga, atapambana. Kwa nini? Kwa sababu anajua furaha yako ya kesho iko ndani ya huyo mtoto kazi, ndani ya huyo mtoto biashara, ndani ya huyo mtoto wazo ambalo Mungu analeta katika maisha yako. Hapambani na kila kitu kwenye maisha yako, anapambana na kile kilichobeba furaha yako ya kesho ndani ya majira Mungu aliyokupa. Kama huyu joka alikuwa na vichwa saba, anaacha kummeza mama, anapambana ameze kile ambacho mama amebeba cha kumsaidia kesho. Kama huyu joka alifanya namna hii, yani wapendwa nisikilize vizuri, shetani hana shida na wewe kuishi miaka hata 200, lakini anataka uishi miaka 200 iliyojaa machozi, imejaa maumivu, imejaa kansa, imejaa magonjwa, imejaa sukari, yani mpaka ufike mahali kwenye gari yako utembee na kisanduku cha dawa na vipimo. Yaani kuna watu nyumbani kwenu, yani wewe sio daktari, lakini yani mtoto akisema tu naumwa kichwa, ushajua huyu ni dawa huyu ni wa dawa fulani huyu. Yaani kuna watu wameshafika, yani sio madaktari, hajasomea hata masuala ya famasi. Lakini ugonjwa tu nyumbani kwake anajua ugonjwa huu, hata kama daktari amesema, yani ana experience ya matatizo, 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 magonjwa, magonjwa. Wapendwa, unakubalije kutengenezewa experience ya magonjwa magonjwa wakati hata wewe sio daktari? Nakuta nyumbani una dawa hii, una dawa hii, una dawa hii, una dawa hii. Hivi baba umeenda kununua dawa, mbona hukuniuliza ili nikwambie aina hiyo ya dawa ipo nyumbani au haipo? Yaani mama anasema, yaani baba ulitakiwa kuniuliza kwanza ni hii dawa ipo au haipo. Shetani hana shida na umri mrefu wa maisha yako. Ana shida na umri mrefu uliojaa furaha, umejaa amani, umejaa utulivu, no stress. Shetani ana shida na maisha aina hiyo, na anawinda kesho yako ya namna hiyo. Ndio maana tutajifunza kwa habari ya kupambania kesho yako, vita ya kesho yako, jinsi ambavyo adui anapambana nayo. Majira ya kufanikiwa Mungu anapoyaleta yamebeba kufanikiwa. Wewe fikiria, Mungu analeta majira ya kufanikiwa kwa Farao yaliyobeba matokeo ya mpaka zaidi ya miaka 14 baadaye. Nani ajuae kama Yusufu angepuuza akili akamwambia Farao ajitafutie waombaji, wafunge na kuomba, wakemee pepo la njaa, wakemee sijui ukame kwenye nchi. Mimi nakwambia angevurugwa na nchi ingeingia kwenye njaa. Lakini akamwambia Farao pamoja na waombaji, tafuta mwenye akili. Akili gani zitakazompa kujua? Angalia Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12. Nyakati wa kwanza. Naweka msingi katika jambo hili. Tukija kuingia kuomba utaona raha yake. Angalia sura ya 12 Nyakati wa kwanza na mstari wa 32. 32. Nyakati wa kwanza 12:32. Anasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Matatizo makubwa yanayosumbua leo yamechangiwa kwenye eneo la kuvurugwa kwenye mfumo wa akili. Yusufu anamwambia Farao, jitafutie mtu wa akili, atumie akili, atengeneze majibu ya matatizo Yatakayokuja miaka 8 ijayo, kuanzia mwaka wa 8 ujao. Huyu mwenye akili akitumia akili sasa zitamsaidia kutengeneza majibu ya matatizo yatakayokuja juu ya nchi zaidi ya mwaka wa 8 ujao. Ishu ni kwamba tumefika mahali tumepuuza akili, tukaweka imani zetu juu ya kufanikiwa kimiujiza. Nisikilize mtu wa Mungu, mimi ni miongoni mwa watu ambao hawaamini mafanikio katika miujiza. Narudia tena, amini pamoja na mimi, usikubali mafanikio katika miujiza. Mafanikio katika muujiza au katika miujiza haijawahi kumsaidia mlengwa hata siku moja. Ndio maana ukipata hata simu yako hivi, ukiipata kwa njia ya muujiza, uwe na uhakika siku kibaka akipita nayo utapiga ukunga kama umefiwa na mtu wa karibu. Lakini simu yako namna hii ukiipata kwa njia ya maarifa, hebu sema maarifa. Ukiipata kwa njia ya maarifa, hata kibaka akilala nayo mbele hakitakuumiza, kwa sababu amekuibia simu, hajakuibia maarifa uliyoyatumia ukapata hiyo simu katika jina la Yesu. Kwa hiyo utatumia maarifa uliyotumia ukapata hii simu, utatumia hiyo maarifa, utapata simu nyingine kali zaidi yaliyokuibia kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Lakini kama ulipewa simu kwa muujiza, utapiga ukunga kwa sababu muujiza ndio uliokuletea simu. Ndio maana mtu anayefanikiwa kwa kutumia maarifa, hata apate hasara, hapati shida, hapigi ukunga. Hata akiibiwa anasema umeniibia, wala hapati shida. Kwani kwa sababu ameibiwa fedha, hajaibiwa maarifa, hajaibiwa akili. Na kama hajaibiwa akili, atatumia akili kutengeneza majibu ya nyakati zingine zinazokuja katika jina la Yesu. Na mimi nipo kwenye hii madhabahu kukuomba ya kwamba tutamuomba Bwana akupe akili za kina Yusufu katika jina la Yesu, ili utumie akili kutengeneza majibu ya matatizo yatakayokuja mbele ya maisha yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Yaani nikwambie, sikutabiri matatizo yatakuja, sikutabiri, lakini elewa jambo hili, kwa kila jambo kuna majira yake. Elewa hii sentence, sikuombei ukose hela, lakini hautakuwa na hela milele na hautakosa hela milele. Daka sana hii sentence. Sikuombei mabaya kwenye hii madhabahu, na kuombea mema mwanzo mwisho, lakini katika mema hayo yaletwe kwa njia ya akili. Usibebeshwe mizigo ya vichupa vya mafuta na maji. Wapendwa, hivi kweli yani kwa nguo uliovaa, kama ni mama, nywele ulizosuka, yani nywele zako, mafuta uliyojipaka, unabebeshwa maji ya buku mbili? Kweli kabisa. Unabebeshwa chumvi? Kweli kabisa. Unabebeshwa mafuta, vichupa vya mafuta. Kwa nini unajidhalilisha namna hiyo, mtu wa Mungu? Hebu muulize mwenzako, mbona unajidhalilisha hivyo? Utajiri haupo huko kwenye vichupa, haupo kwenye maji. Yusufu amwambie Farao, tafuta watu ambao watakaobeba maji na chumvi. Anamwambia tafuta watu wenye akili, watumie akili leo, watengeneze majibu ya matatizo ya njaa ya miaka 7 inayokuja. Inawezekana, amini pamoja nami, mahali pagumu unakopita leo ni matokeo mabaya, matumizi mabaya ya akili nyakati zilizopita katika maisha yako. Laiti ungetumia akili vizuri kwa namna ipasavyo, usingekuwa unapiga ukunga mahali ambapo unapita saa hii. Lakini saa hii unalia mahali pagumu unakopita kwa sababu ya matumizi mabaya ya akili. Ulitumia akili chini ya kiwango, haukutumia akili jinsi ipasavyo, ulipuuza akili ukaamini maombi. Na mimi nakwambia hivi ya kwamba usiamini sana maombi, amini maarifa. Wekeza kwenye maarifa.
Ndio maana kama unafanya tania, tathmini muda wako wa kusoma neno na muda wako wa kuomba, ni upi wenye vita vikali zaidi? Utagundua muda wako wa kusoma neno. Muda wa kusoma neno una vita vikali zaidi kuliko muda wa kuomba. Shetani hana shida na waombaji wasiokuwa na neno. Siangalie simu yako, una app ya Biblia. Ukifungua tu Biblia ya kwenye simu namna hii, ile tujasoma verse mbili, ki notification kinakuja. Habari moto moto. Habari moto moto. Yaani kidole kilisha, yani wala hutajua kama kidole kimefunga saa ngapi hapo ya Biblia na kimeshafika Facebook, sijui na WhatsApp na kila mahali. Yaani wala huwezi, yani kidole chako hata usipokia, yani chenye kinajua. Yaani kikiinua tu simu hivi, yani kilishafungua huko. Lakini ni kizito kufungua hapo ya Biblia. Kizito sana. Kwa nini? Kwa sababu neno ni nuru, linaangaza, linaleta nuru kwenye akili zetu. Shetani anapata shida na akili zilizozukiwa na nuru ya neno la Mungu. Zinamulikiwa hivi. Zinajua kesho sio muujiza. Kesho inatengenezwa leo. Kesho kutwa sio muujiza, kesho kutwa inatengenezwa leo. Okay, leo natakiwa nifanye nini? Natakiwa nitembee kwa adabu, niseme kwa adabu, nisijibu kila swali, nisijibu kila ninachoulizwa. Lakini leo unakaa kwenye mtandao unataka ujibu kila swali, uchangie kila pointi. Umekaa kwenye grupu, kila grupu unataka uchangie. Yaani mada imewekwa tu sahihi. Yaani ulisha comment, ulishachangia na kuchangia. Wapendwa, usiwe na maisha ambayo hayana master plan. Ningezungumza kwa lugha ya namna hiyo. Yaani mdomo wako usikose master plan. Usikose mpangilio. Maisha yako yasikose mpangilio. Usiwe mtu mrahisi. Usifikiwe kirahisi rahisi. Usiwe mtu mwepesi. Kanisa, haleluya. Heshima sio muujiza kutoka mbinguni, ila ni mchakato wa mbingu ndani ya mwanadamu. Unaweza ukabomoa heshima yako mwenyewe na unaweza ukaijenga heshima yako mwenyewe. Kanisa, haleluya. Unaweza ukafunga na kuomba ili Mungu akupe heshima, lakini ukaibomoa wewe mwenyewe kwa kukosa tu hekima, kosa tu maarifa, ukaibomoa. Haya majira yanashambuliwa. Huyu joka, angalia, joka anapambana na kile kilichobeba kesho yako. Ni vitu vingapi vya kesho yako vimeshambuliwa katika maisha yako? Kanisa, haleluya. Ni vitu vingapi? Na kuna mbweha wanashambulia, kuna joka anashambulia. Tamani tupate nafasi tukaombe toba kwa Mungu juu ya uzembe na ujinga ambao tumekuwa nao. Usiwe na haraka, tunapelekwa vizuri na Mungu. Tukaweke msingi wa toba kwa ajili ya uzembe wa namna mbalimbali, kwa ajili ya ujinga wa namna mbalimbali. Huwa mimi nikiwa sina hela naendaga kwa Mungu namwambia Mungu hivi, Mungu sina hela, alafu kutokuwa na hela kwangu shida ni mimi mwenyewe. Simlaumu sio shangazi, simlaumu bibi, silaumu mzimu, wala silaumu pepo. Nasema Mungu, mimi ndo mwenye shida, naomba unisamehe, naomba unirehemu, hata kama sijui kwa nini sina hela, lakini nisamehe. Kanisa, haleluya. Kuna watu maisha yako yamevurugwa, ushaanza kunyoshea watu fulani vidole. Yaani kama sio yule X, kama sio yule Y, kama sio Z, kama sio yule nisingekuwa hapa. Yaani kama hakunidhulumu ile hela yangu. Wapendwa, hata kama angekulipa, hata kama angekulipa, kama adui amevuruga mfumo utendaji kazi wa akili zako, uwe na hata kama ungelipwa hiyo hela yako unayodai, bado tu maisha yako angekuwa hapo pagumu. Tuende kwa Mungu. Tumekuwa na visingizio vingi na kuwashtaki sana watu kwa Mungu na kumshtaki sana shetani kwa Mungu. Yaani sitaki hapa tumwambie Mungu ni shetani, tumwambie Mungu sisi wenyewe, mimi mwenyewe. Kama ni shetani nimemruhusu mwenyewe. Kanisa, haleluya. Leo tutembee kwenye toba mpaka mwisho.
Kuna majira nitakwambia, iwe ni kesho au kesho kutwa, tutakuwa na maombi mwanzo mwisho, hatutafundisha kwa ajili ya kushughulikia hizi roho za joka zinazopambana na vile vyombo vyetu ambavyo vimebeba kesho yetu, vimebeba baraka zetu. Hizi roho za mbweha zinashambulia amani zetu, furaha zetu kwenye uchumi zinashambuliwa, furaha zetu zinapukutisha matunda yetu. Tutaomba mwanzo mwisho hapa mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Lakini leo natamani tuweke foundation, tuweke msingi wa toba, tumwambie Baba aturehemu katika jina la Yesu. Kwa salama mpaka hapo. Na kwenye hii semina jitahidi kuja, tutakuwa na maombi na maombezi ya kufunguliwa mahali hapa. Pamoja na maarifa yote haya, lakini lazima tuwe na kipengele hicho. Kwa hiyo tutakuja kuomba hapa kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya vitu mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kuja kukomboa malango, majira yetu yaliyobeba kufanikiwa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu hayo majira yapo. Kama Mungu alimletea Sara baraka ya saa 6 mchana, akamletea jioni, na Sara akasema kwa kweli baraka Isaka hii nilitakiwa niipate saa 6 mchana, lakini ashukuriwe Mungu ambaye hakuiacha baraka hii ya kwangu ya mchana ikapotea, ameniletea hata saa hii jioni. Kuna baraka Mungu atazileta, hautakufa jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Unaweza ukafika mahali ukasema maisha yangu ndio yameshaisha hapa, ndio nimeshaishiwa, yani saa hii kwenye uchumi ni saa 12, unasema yani hapa ndio kufa. Na kuambia hivi katika jina la Yesu, kama Kristo aishivyo, hautafia kwenye hiyo level katika jina la Yesu. Baraka za asubuhi na za mchana, hata kama adui alikudhulumu, atazitaabika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa, haleluya. By the way, tutachanganya baraka zetu zote na damu ya Yesu popote zilipo. Tutamwambia shetani hivi, chochote cha kwangu ulichokibeba ninakigeuza kuwa sanduku la agano. Si unajua sanduku la agano lilichofanya kule kwa Wafilisti? Likaenda likaleta fujo kwenye nyumba ya Dagoni mpaka likamwangusha, likaleta fujo mpaka wakalibeba wenyewe. Yaani shetani atabeba baraka zako, atazileta mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hautakufa jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Ingawa mtu anaenda zake akilia, aichukuapo miganda, hakika taabu ya mikono yako Bwana atakupa kuila katika jina la Yesu. Hautafia hapo, hautaishia hapo, hata kama umelia, lakini mapambazuko yapo kwa Bwana. Kanisa, haleluya. Mapambazuko yako kwa Bwana. Kwa tutaomba hapa kwa Bwana. Naomba usimame, beba sadaka yako nzuri kabisa. Tumwambie Bwana, kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema tukitazama. Tutakapoanza hii korasi tunaingia kwenye maombi hapa. Ile ombi tembea nalo mpaka kesho. Kesho tuna maombi mengine hapa.